Naona nilipofikia hapa inatosha kabisa. Kwanza nimechoka. Alafu na kiu cha maji. Du! Alafu jua lenyewe limeshakuwa kali sana. Acha niondoke, nishikipande. Nitakuja kumalizia kesho.
Wezala. Wezala.
Ah, mzee wangu. Shikamoo.
Kijana wangu, hebu nisaidie 200 kwanza nikanywe kahawa.
Mzee wangu. Yaani hapo unavyoniona ndo nimetoka shamba. Hapa nilipo nipo mtupu kabisa. Sina hata shilingi 50. Ila kabla unaelekea rodi na unasema unataka shilingi 200 ya kahawa, nenda kwa yule mzee, mwambie akugee kahawa, alafu mimi nitakuja kulipa.
Tatizo vijana wa kijiji hiki hamuelewi wazee. Kwa hiyo kuanzia nyinyi vijana mpaka wazee wa kijiji mtafanya kitu kibaya. Mwenyekiti, mimi nimekuja kwako na jambo nitakuja kukwambia. Kuna kijana wako nimemwomba 200 tu ninywe kahawa. Kwa hiyo ameninyima. Sielewi ana tatizo gani.
Huyo haja kunyima. Aiza ametumwa au anaenda kuwanunulia unga watoto wake. Sio kama amekunyima. Sijui unanielewa?
Magumu gani nimekuta kashika pesa kabisa anachezea hivi. Kumwomba mimi shilingi 200 tu ndio imekuwa atanipa mimi utajiri. Hao vijana mbona wanadharau sana watu? Au hanitambui mimi kama mimi? Ninachokuomba waite vijana wako uwaeleze. Hizi tabia mimi sizipendi. Kwa nini tunadharauliana hivi? Naona umenielewa mwenyekiti?
Sawa, mimi nitawaita vijana wangu, nitawaeleza aliyekunyima wewe kahawa na wengine wote nitakueleza, nitawaelezea ili wakujue kama wewe ndio mzee wa hapa kijijini. Na wewe nafaa kuogopwa na kuheshimiwa. Sijui umenielewa?
Kwa hapo nimekuelewa. Hakuna tatizo.
Lakini mzee Puga, saizi wakati mgumu, unavyoona wewe unakosa na vijana nao pia wanakosa.
Mbona kama uko sawa?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa. Yaani siko sawa kabisa kwa sababu kuna kitu ambacho kimenichanganya katika ubongo wangu.
Nini tena?
Yaani huwezi amini. Yaani nilipokuwa nimetoka shamba, nimekutana na mzee Puga. Akanisimamisha. Akaniambia nimgee 200 ya kahawa. Lakini kama unavyojua mimi mume wako, nikienda shamba siendi na hela, yaani siendi hata na shilingi, ni panga na jembe. Panga lenyewe nililiacha nienda na jembe tu. Haya, mimi ambaye pia kumgea nitaitolea wapi sasa? Na sio nimemnyima, nilikuwa sina. Kuna maneno makali ambayo kaongea hadi mwenyewe nimestuka, nimeogopa.
Kwa nini wewe ukose afu vijana wapate? Usio unapenda sana kuwatupia lawama watoto. Sasa hivi kazi nyingi za kufanya. Kuna vibarua vya kukata ufuta, kuna vibarua vya kufikia mikorosho. Na wewe nenda kafanye kazi hiyo. Wewe una uzee gani ushinde kufanya kazi hiyo kila siku unawatupia lawama watoto? Kwa sababu gani?
Kwa hiyo mwenyekiti, nililozungumza hapa yote kumbe hapa nilikuwa na umeshafikia tu kunisalau kiasi hicho.
Na sisi tulishakuchoka.
Wewe unaungana nao vijana, si ndio?
Siungani nao ila na mimi nimeshakuchoka. Kila siku lawama na watoto kwa sababu gani? Au una sababu nao hao vijana?
Sawa. Kwa hiyo ulioniambia, basi nashukuru, asante.
Unajua maneno yenyewe aliongea ni maneno gani?
Maneno gani hayo?
Kwanza nilimwambia hivi, mzee Puga, kavile unaenda rodi, mimi naenda nyumbani nimetoka shamba. Wewe nenda rodi, kamwambie yule mzee akupatie kikombe cha 200. Mimi kutoka nyumbani lakini nakuja rodi, nitakuja kumlipa. Lakini maneno aliyoongea acha tu. Yaani kasema kwamba sisi vijana tunadharau, na yani sio vijana tu, kijiji kizima kwamba tunamdharau, na kuna kauli kaiongea kwamba sisi atatuonyesha.
Kwa sababu 200 ndio kaongea maneno yote hayo?
Ndiyo mke wangu. Na ndio maana unaona hapa nilipo mume wako na mawazo sana na stress na naogopa.
Acha naye bwana mume wangu. Sawa?
Sawa mke wangu.
Hodi. Hodi.
Karibu baba, nipo huku.
Hodi.
Karibu baba.
Asante.
Hatari kweli. Mama, mimi nimekuja. Kinacholeta hapa nimeleta mashtaka. Hawa vijana hapa hawamuelewi mtu mzee wala nini. Kwa hiyo nimeomba shilingi 200 nikanyuka hao wameninyima.
Wamekunyima?
Eh, wameninyima.
Hivi hakujua kama Puga Pugani babangu akunyima wewe 200 leo?
Sijui kama vipi hawanijui. Sababu hata mwenyekiti nilimfuata, nikamweleza taarifa kama hizi. Lakini mwenyekiti alichonijibu anajua mwenyewe. Manake anashirikiana nao vijana wake. Yaani nilivyoona ili jambo lilikuwa limeniuma, nikaona nije nikueleze mwanangu. Naomba ulishughulikie hili swala.
Yaani baba hilo niachie mimi. Na nasema babangu hilo sitoliachia hata dakika hii. Yaani nitapambana nalo na nitajua kwa hali na mali mpaka nilimalize ila swala. Yaani mimi babangu akunyima 200 leo wewe? Hapa kijijini kukunyima wewe 200?
Yaani vijana wabaya sana.
Sitokubali babangu. Yaani sitokubali. Lazima ili nilimalize na nitalifanya kila aina mbinu na kwa mikono yangu nitapambana babangu nitalimaliza. Niachie mimi.
Kama utapambana kuhusu hili swala, nitafurahi sana mama.
Niachie mimi baba.
Sasa mwanangu, mimi sina muda mrefu. Kulikuwa sehemu nakwenda. Nikaamua kwanza nipitie hapa nije kukupa hizi taarifa alafu nielekee na safari yangu.
Haya baba. Ila babangu kuhusu hilo, wewe niachie mimi mwanao, nitalimaliza.
Kwa hiyo mimi
Nitajua nafanyaje mpaka nalimaliza hili swala. Baba usijali.
Sawa mama.
Maisha wanijui vizuri, watanijua vizuri mwaka huu. Sitokubali kumwacha babangu anadhalilika hata kidogo.
Hodi. Mwenyekiti.
Oh.
Njoo mamkwe.
Umekuja?
Nimekuja.
Niko nakutafuta kweli kwa kupa nauli. Umekuja na nafsi yangu imefurahika.
Nimepata taarifa zako ndio maana nimekuja.
Sasa nakutuma, kawaite vijana wenzako wote unaojua vijana katika kijiji hiki. Kesho na mazungumzo nao.
Sawa mama, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa.
Haya. La mgambo, la mgambo. La mgambo likilia, basi ujue kuna jambo hapo. Wale vijana wote katika kijiji hiki cha Nyatanga mnahitajika kesho asubuhi na mapema saa 4 tufike pale kwa mwenyekiti. Anahitaji vijana wote kwa ajili ya lile jambo letu linalotusibu la something now. La mgambo likilia, basi ujue kuna jambo. Vijana wote katika kijiji hiki cha Nyatanga kesho asubuhi na mapema muda wa saa 4 inatakiwa tufike pale kwa mwenyekiti kwa ajili ya kujadili lile jambo letu linalotusibu la something now. Apataye taarifa hizi amwambie na mwenzie.
Nashukuru umeniitika vijana wangu. Lakini mbona mmekuja wachache? Kijiji kizima naona vijana ni nyinyi tu peke yenu.
Ni kweli mwenyekiti, unachokisema ni sahihi. Lakini vijana wenzetu wameenda kijiji jirani.
Kuna nini?
Kuna msiba umetokea. Kwa hiyo Tukaona sisi tuje imradi tuje kuitikia wito. Ila siku itakayofuata na imani watakuwepo hapa katika kikao.
Sawa, nimekusikia. Lakini ujumbe nitakufikishia na nyinyi mtaanza kwa kusikia. Hapa amekuja mzee Puga wa kijana. Kuja kuniletea malalamiko kuhusu nyinyi vijana. Mnamdharau, amheshimu.